Yeah, Waswahili wanakuambia kwamba penzi ni kikohozi na kulificha hauwezi, na wale Waswahilini kabisa wanakuambia ule ubuyu ama umbea unatakiwa ule pale ungali ukiwa bado wa moto sana bwana. Bwana, zimevuja bwana chats ambazo zinasemekana ni za Harmonize pamoja na Wema Sepetu, Tanzania Sweetheart pamoja na mnyama mkali Tembo, mkuu wa mbuga. Hatari sana chats hizo ambazo zikionyeshwa wakiwa na chat na nini na nini na design ambavyo ni kama watu ambao wako kwenye dimbwi kubwa sana la mapenzi na mapenzi fulani hivi kama ya siri na vitu kama hivyo, mambo ya kutoroka nini nini na kuembelezana kwa namna moja ama nyingine. So imeenda kuzua mjadala na issue kubwa sana, wengine wakafika mbali na kusema kwamba huenda ikawa ndio sababu ya Wema Sepetu kuweza kupigwa makofi na Whozu na wamegombana, labda huenda ikawa chat hizo zimefumaniwa pia na Whozu na vitu kama hivyo. Na wengine wanasema Wema na Harmonize walikuwa wakitakana zamani sana, sema tu ndio walikuwa wakikosa chance ya kuweza kuoneshana kila ambacho kila mmoja alikuwa yuko nacho moyoni mwake. Ni zile tu wanasifiana mtandaoni, yeah, you good, you good, lakini mahusiano yamekuwa ya siri. Sasa sijui ni kwa sababu alishawahi kupita na Diamond, sifahamu, lakini ukweli ndio huo bwana, chats zimevuja na nikaamua si mbaya bwana kuja kukushirikisha ama kuja kushare na wewe na wewe uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea mtandaoni, alafu uta guess kwamba ni kitu gani, kwamba hizo chats ndizo ambazo zimesababisha Wema Sepetu aweze kupigwa na Whozu, ama chats hizo ndizo ambazo zilimkimbiza Kajala pale kwa Konde. Utatuambia, sababu ni nyingi sana na vitu kama hivyo. Na kama hawa wakiwa wapenzi, kuna namna fulani ambavyo unahisi labda wanaendana. Niambie pia yote haya kupitia kwenye comment section na utakuwa umetisha zaidi. Na nikushukuru kwamba tayari umesubscribe. Hii ni Perfect Bongo TV, endelea kuwa karibu na sisi, endelea kusubscribe, endelea kuwa mwanafamilia wa Perfect Bongo TV, kwa maana hapa ndiko sehemu pekee ambayo unaweza kupata mastori yote makali na ya kijanja kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.